Kwa nasi, hii ni Hoja Mezani, karibu sana. Na kama ambavyo tumekujuza awali, leo ni siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari kila Mei 3, na kwa mwaka huu ikiwa ni takriban miaka 30 tangu kuanza kuadhimishwa hapa nchini. Na kubwa kwa mwaka huu, mwaka 2023, kauli mbiu ambayo inaongoza maadhimisho haya ni kuhusiana na kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo na haki nyingine zote za binadamu. Na ni jambo la msingi sana pia kufanya tathmini ya hali ya vyombo vya habari hapa nchini, kufahamu hasa ni wapi ambapo tupo na wapi ambapo tunataraji pia kuelekea, wakati huu ambapo mengi yanatarajiwa ikiwemo kufanyika mabadiliko ya sheria za vyombo vya habari na kuruhusu uhuru zaidi katika kazi hii. Tutajadili hapa kwa kina na tumetembelewa studio na Jacob Tesha ambaye ni mwanahabari na mwandishi mkongwe ambaye amefanya kazi na vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini ikiwemo RTD Radio Tanzania kwa takriban miaka 20 na zaidi, na amefanya pia kazi na sehemu mbalimbali ikiwemo kitaifa na kimataifa, na amebuni pia vipindi vingi ambavyo vilivutia wazee kwa vijana, na amekuwa akisoma habari kwa Kiswahili pamoja na Kiingereza. Aliwahi pia kuwa msaidizi wa waziri mkuu, yani press secretary. Tutakesha hapa tukizungumzia mengi ambayo amefanya, lakini karibu sana Jacob Tesha.
Nashukuru sana, asante.
Tumefurahi kuwa nawe. Tutaungana pia na Deodatus Balile hapo baadaye mtandao utakapokuwa sawa, akiwa kule Zanzibar ambapo tangu Jumatatu kumekuwa kunafanyika vikao na mijadala mbalimbali kuhusiana na siku hii. Lakini tuanzie hapa studio kwako. Kwanza tufahamu mtazamo wako juu ya hali ya vyombo vya habari na waandishi, hasa ikiwepo hii siku ya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari.
Kwanza nianze kwa kuwashukuru Azam TV kwa kunikaribisha kwenye studio zenu leo asubuhi. Nawashukuru sana.
Shukrani.
Hii si mara yangu ya kwanza kuja hapa, niliwahi kuja pia hapa kama mjumbe wa kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya pili. Studio zenu ni nzuri, vipindi vyenu ni nzuri sana, nawashukuru.
Shukrani.
Baada ya maneno haya ya utangulizi, sasa nije kwenye swali lako la mtizamo wangu kuhusu vyombo vya habari hapa Tanzania. Nafikiri lazima tukubali, na hasa wale ambao wameshuhudia vipindi mbalimbali, kwa sababu unajua media, vyombo vya habari navyo vinakwenda kulingana na nyakati. Huko nyuma tulijitahidi sisi tuliokuwa watangazaji hapa miaka ya 70, 80, tumejitahidi sana. Lakini mimi ukiniambia nijaribu kulinganisha kule tulikoanzia mwanzo miaka ile 60, 70 na huku tuliko sasa hivi, kwa kweli mimi naona mabadiliko ni makubwa sana. Bado kama tunavyosema, yako mambo mengi sana yanakwaza utendaji wa jumla wa vyombo vya habari na waandishi wa habari kwa jumla. Yako mambo hayajawa sawa sawa yote. Lakini ukilinganisha kipindi hiki na huko tulikotoka nyuma, tumepiga hatua. Lazima tukubali tumepiga hatua. Labda nianze kule nyuma, tulikuwa na vyombo duni sana kwenye kufanya shughuli hizi. Tulikuwa na watendaji kwa maana ya wafanyakazi, waandishi wa habari, watangazaji ambao walikuwa hawana viwango vikubwa vya elimu. Viwango vilikuwa ni vya kawaida, zana za kazi zilikuwa ni duni, lakini kwa mazingira yale ya zamani tulijitahidi na tukaonekana tunafanya kitu. Sasa miaka hii ya sasa, na hasa kuanzia miaka hii ya 90, baada ya haya mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kadhalika na kadhalika, na ujio sasa wa vyombo vingi vya habari. Maana huko nyuma tulikuwa na Radio Tanzania, sijui Sauti ya Injili Moshi.
Ilikuwa kuhesabika.
Vya kuhesabika. Magazeti ndio haya yalikuwa machache, Daily News, Uhuru, Mfanyakazi, umemaliza kazi. Unaona? Kwa hiyo hata ule ushindani ulikuwa haupo. Mlikuwa mnafanya kwa sababu mko nyinyi, hakuna ushindani, hakuna nini. Lakini nachojaribu kusema ni kwamba hata ule uwezo wa watendaji ulikuwa kidogo duni. Sasa ujio wa hizi redio sasa nyingi, vyombo vingi vya habari umekuja sasa na vifaa vya kisasa kama hapa ndani ya studio yenu naona pamechangamka kweli kweli. Sikutegemea miaka ile kwamba studio ya television au ya redio ya sasa hivi ingeweza kuwa imechangamka kama hapa ndani ninavyopaona sasa hivi. Kwa hiyo haya ni maendeleo na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo nakubali huko nyuma tulifanya yetu, lakini sasa pia na nyinyi sasa mnafanya yenu sasa na kwa ufanisi zaidi.
Asante sana kwa muhtasari huo ambao umetujuza. Tunaungana pia na mwandishi wa habari ambaye awali tulizungumza naye, Sadam Mubale, na katika hili tupate pia mtazamo wa namna ambavyo vyombo vya habari ama uhuru wa vyombo vya habari kwa huko Uganda. Tathmini yako ni ipi?
Naam, uhuru wa vyombo vya habari Uganda, jinsi nilivyowasikia mkijadili hapo studioni, ni kwamba changamoto ni zile zile moja tu, ambapo haswa wanahabari hapa nchini Uganda utakuta kwamba baadhi kati ya wanahabari na walinda usalama haswa katika sehemu ambapo utakuta kwamba wanahabari huripoti katika visa au siku za maandamano. Utakuta kwamba wakati mwingi wanahabari huathiriwa au wanapigwa na walinda usalama. Hakika ni changamoto ambayo sio Uganda tu, lakini hata nchini Kenya. Unakumbuka pia wakati wa maandamano ya wafuasi wa Azimio pia wanahabari walipigwa katika pilika pilika hizo. Na uhuru wa, ingawa sasa hivi tumepiga hatua katika uhuru wa wanahabari nchini Uganda na vile vile kote Afrika, lakini pia kuna tu mengi ya kufanya, mkiwemo wanahabari ambao wanaendelea kufanya kazi bila kupata zile contracts zile. Utakuta kwamba wanahabari wengi sasa hivi bado wanafanya kazi na vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia mishahara ni duni mno. Jambo ambalo pia halileti ladha nzuri katika tasnia ya wanahabari. Ukirejelea vyombo vyenyewe vya habari utakuta kwamba serikali muda mwingi sana na vyombo vya habari huwa vinakinzana, manake kukiwa na issue ama kukiwa na tukio nchini ambalo linaleta uhasama baadhi ya serikali na vyombo vya habari, utakuta kwamba baadhi ya vyombo vya habari vingine vinadinda kabisa kuzizungumzia ama kuripoti maswala hayo, manake utakuta kwamba serikali kwa upande mwingine inatishia kwamba ukiripoti kuhusu jambo hili na hili basi leseni hauna tena. Kwa kweli ni jambo tumepiga hatua kweli, lakini pia kuna tu mengi ambayo yanapaswa kufanya. Naam.
Sadam, ukirejea nyuma kidogo, kwa mfano mwaka 2022 baadhi ya waandishi kutoka Uganda akiwemo Richard Karima pamoja na Lawrence Kitata, hawa waliripotiwa kukimbia huko Uganda, na hii ilikuwa ni kutokana na kuandamwa na maafisa usalama. Ripoti mbalimbali za baadhi ya vyombo vya habari zilikuwa zinazungumza hivyo. Pengine hivi sasa kwa mwaka 2023 hali ya usalama kwa ninyi waandishi wa habari hapo Uganda iko vipi?
Kwa kweli sasa hivi utaona kwamba hata muda usiokuwa mrefu, wiki mbili tatu zilizopita hapo juzi, kulikuwa na intern doctors, yani madaktari ambao sasa hivi bado wako katika mazoezi yao ili kuhitimu, walikuwa wanaandamana kuhusiana na ongezeko la mshahara. Na katika hafla hile wanahabari walipoenda kuripoti hali hiyo, utakuta kwamba polisi walikuwa wanawapiga, wanatumia vitoa machozi kuonyesha kwamba wataki wanahabari Wanahabari kuripoti visa vile. Lakini kwa sasa utakuta kwamba angalau mamlaka husika, mkuu wa polisi alizungumzia na kukemea vikali polisi huyo ambaye kwa sasa alitiwa mbaroni. Na ni visa ambavyo vinaendelea, polisi na wizara husika zinaendelea kuja na vile vile kuomba msamaha, lakini haifai tu, inafaa pia kitu kitendeke, inafaa watu ambao wanahusika na kuwapiga wanahabari watiwe mbaroni na vile vile sheria ichukue mkondo. Lakini muda mwingi utakuta tu ni mazungumzo tu, ni kuomba tu msamaha na inaisha hivyo. Kwa sasa nitasema kwamba serikali imejaribu sana kwa sababu angalau wanalizungumzia lile jambo, lakini pale nyuma ilikuwa sivyo. Wanawapiga tu na ndo hivyo inaenda hivyo, lakini sasa hivi angalau mamlaka husika, jeshi la polisi, jeshi la nchi wanazungumzia, wanakemea ile hali, lakini kukemea tu hakutoshi, inafaa pia vitendo na vitendo vitendwe dhidi ya watu ambao, dhidi ya walinda usalama ambao wanawapiga wanahabari wakati wapo katika kazi au mishemishe za siku katika ufanyakazi wao.
Asante sana, tutarejea tena kwako kuendelea na mjadala huu, pengine ugusie kwa namna moja ama nyingine. Turejee sasa hapa studio ambapo tunajadili pia na Jacob Tesha, miongoni mwa waandishi wa kongwe sana. Jacob, miongoni mwa vitu ambavyo au maswali mengi ambayo pengine unapozungumzia swala la uhuru wa habari sasa hivi, nimetoka kumuuliza Jacob hapo, watu wengi pia watagusia swala la usalama wa wanahabari wenyewe. Pengine wewe umefanya kwa miaka mingi sana, tathmini yako kwa miaka ya hivi karibuni, swala zima la shughuli lakini pia usalama wa wanahabari unautazama vipi kwa Tanzania?
Nafikiri hali yetu hapa Tanzania ni tofauti kidogo na yale aliyotueleza mwenzetu kule Uganda. Hapa mimi kwa miaka hii ambayo nimefanya kazi ninaona kuna kushirikiana kukubwa sana kati ya vyombo vya habari na vyombo vya usalama, hasa jeshi la polisi. Ni mara chache sana tumekuwa na matukio ambayo mwandishi wa habari amenyanyaswa, na yalivyotokea matukio kama haya unakuta si utaratibu wa jeshi lenyewe, ila pengine katokea askari mmoja, mtu mmoja akawa amefanya vitendo aidha kumzuia mwandishi wa habari asitimize majukumu yake, au wakati mwingine kumnyang'anya chombo cha kazi. Yani najaribu kusema ni matukio machache sana yaliyotokea kwetu hapa ya namna hiyo, na mara nyingi ukiyafuatilia unakuta yamemhusu mtu mmoja na sio jeshi la polisi kama jeshi la polisi au chombo kingine cha usalama cha nchi. Na nakumbuka pia yako matukio kama haya ambapo yamejitokeza na unakuta muhusika anachukuliwa hatua za kinidhamu kwenye chombo ambacho kimemwajiri, au wakati mwingine wengine hata wamefikishwa mahakamani. Na mimi nafikiri na nyinyi ni mashahidi. Azam hapa mmeanza muda mrefu kidogo sasa, mna miaka nafikiri zaidi ya 10.
10.
Sidhani kama kuna tukio ambalo mmewahi mwandishi wenu amewahi kukutana na mazingira hayo ya kukamatwa, kuzuiwa kufanya shughuli zake, na kama nilivyosema, kama yametokea ni tukio la aina yake moja, na mara nyingi unakuta ni askari mmoja au mtu mmoja, sio amri ya jeshi la polisi au amri ya nchi kama nchi kwamba zuieni watu hawa, lakini unakuta ni mtu mmoja tu amechukulia madaraka, wakati mwingine kwa kujisahau au wakati mwingine ile kufikiri kwamba yeye ni kila kitu akishakuwa polisi, alafu unakuta akishasogea zaidi kuliko utaratibu wake wa kazi unavyoruhusu. Kwa hiyo nafikiri hali ya kwetu Tanzania, sikatai kwamba mambo haya hayatokei, yapo machache sana, isolated incidents, lakini mara nyingi ni mtu binafsi anakuwa amekiuka taratibu zake za kazi, na inapofikia hali kama hiyo, chombo kinachohusika kina mwadhibu, kinamchukulia hatua za kinidhamu muhusika, na hata wakati mwingine kuwafikisha mahakama na hata kufukuzwa. Hata kufukuzwa. Kwa hiyo ni matukio machache sana, na ndio maana ninachosema huko nyuma, kwa mfano, Hata habari za kuchokonoa chokonoa mambo ya state kwa mfano. Nyinyi mnakumbuka tulikuwa na gazeti moja hapa lilikuwa linaitwa Mfanyakazi, ambalo lilikuwa ni gazeti la chama cha wafanyakazi miaka ile NUTA, baadaye ilikuja JUWATA na kadhalika na kadhalika. Lile gazeti na enzi za bwana mmoja alikuwa Radio Tanzania zamani akiitwa Stan Katabalo. Baadaye alihama akaenda gazeti la Mfanyakazi miaka hiyo ya nyuma, kabla hata ujio wa vyombo vingi miaka ya 90. Na akawa makala zake nyingi sana zilikuwa za kuchokonoa chokonoa mambo na nini. Alikuwa hodari wa kufanya hivi mnaita nini, habari za kiuchunguzi, Investigative reporting.
Uchunguzi.
Journalism, yeah.
Ehe. Na wakati ule watu mwanzo mwanzo hawakumuelewa, wakaona kama anaingia ingia sana ndani kwenye mambo, lakini baadaye nafikiri watu walipoanza kumuelewa, ikiwa ni pamoja na vyombo vyenyewe, wakawa sasa wanaona kwamba kazi anayofanya ni nzuri, kwa sababu yeye anakwenda anafukua fukua mauozo fulani fulani kwenye sehemu baadhi ya maeneo, alafu na wahusika sasa wanakwenda wanazamia kuweza kujua kuna nini pale ndani, ni wanazamia zaidi, na matokeo yake unakuta ni kama vile mnasaidiana sasa kati ya media, vyombo vya habari for that matter, na hawa wenzetu wa vyombo vingine kama polisi na wengine, mnasaidiana kwa sababu after all jamii yetu ni moja hiyo hiyo. Polisi anamhudumia Mtanzania raia huyo huyo, chombo cha habari unamhudumia raia Mtanzania huyo huyo. Kwa hiyo wote tunajenga nyumba moja. Yakitokea makosa nafikiri ni madogo madogo hapa na pale, na kama ninavyosema hatua za kinidhamu zinachukuliwa, ikibidi wakati mwingine watu wanakwenda mahakamani. Lakini nasema zaidi haya mambo yaliyofukuliwa fukuliwa haya kwenye hii uandishi wa investigative reporting yamesaidia pia hata vyombo vingine kujua mahali fulani pana uozo, mahali fulani pana uozo na wenyewe wakazamia, na hatua zikachukuliwa.
Unadhani kwa nini sasa hivi hayo unayoyazungumza au reporting hiyo ambayo unaizungumza kama inapungua hivi? Tofauti na
Na mimi nina wasiwasi huo inapungua. Mimi nina wasiwasi huo sababu sizioni, kwa sababu zamani hawa ninawazungumza walikuwa wanafanya investigative reporting na Stan Katabalo, Habari za uchunguzi.
habari za uchunguzi.
Ukiwafuatilia wale elimu yao ilikuwa sio kubwa, ni elimu ya kawaida tu, lakini alikuwa anaweza kuzamia jambo tena sio kwa maslahi. Maslahi yetu miaka ile yalikuwa maslahi madogo sana. Kwa hiyo huendi mahali kwa sababu unajua kwamba pengine ukishafanya shughuli utatoka na bahasha. Bahasha haikuwepo kabisa siku hizo.
Sasa wasomi wapo wengi, Hazifanyiki.
lakini mtu anakwenda tu kwa kujituma tu.
Na kumekuwa na mtazamo pia ambao habari za kiuchunguzi mtu anapofanya ni kama vile anakuwa ni adui badala ya kuwa mtu ambaye ni miongoni mwa wale ambao wanatamani pia kujenga nchi bora.
Sasa nashangaa. Na mimi nafikiri tatizo haliko hapo. Tatizo ni sisi waandishi wa sasa. Elimu tunayo, tumesoma vizuri tu, madigrii mengi sana, mashahada mengi sana, madiploma na nini. Zamani hayo hayakuwepo, lakini sasa ile kujituma, mimi nafikiri kujituma. Nikupe mfano mwingine. Mimi nasikiliza vipindi vya radio na TV sana sana sana. Ni hobi yangu, ni jambo ninalolipenda sana. Mimi nyumbani kwangu nina karedio kadogo sana. Sasa nikilala kwenye pilo pale, kwenye mto ule huwa ninako pale. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani nafungua station hii, nafungua. Sasa unafika mahali unakuta vipindi vyetu hata hivi vya kawaida kimefanywa kipindi hovyo hovyo, haijakamilika. Lakini mara nyingine sikiliza vituo vyetu hivi, unapigwa muziki we mpaka unasema huyu aliomba leseni kupiga muziki. Yaani muziki ni mwingi mno. Sasa unajiuliza kwa nini tunapiga muziki mwingi, tunakuwa na vipindi havina maandalizi mazuri, wakati tuna vijana ambao wamesoma vizuri, wameelezwa kila kitu shule. Sisi tulikuwa hatuna shule za kusomea mambo ya journalism, mambo ya uandishi wa habari. Tulikuwa hatuna shule za kusomea mambo ya utangazaji. Sisi utangazaji kama ni kujifunza pale Radio Tanzania kuna kitu tulikuwa tunaita mafunzo ya ndani. Yanaandaliwa mafunzo pale, wale wakubwa zenu waliotangulia miaka ya nyuma wanakuja ndio wanawafundisha namna gani ya kufanya mahojiano, namna gani ya kumwandaa mtu anataka kumfanyia mahojiano na kadhalika na kadhalika. Na tukafanya vizuri. Sasa leo hakuna hizi haya mafunzo ya ndani ya taasisi ya vyombo vyenyewe. Mafunzo mnakwenda kwa wataalam vyuo vikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino, Tumaini, sijui na wapi na wapi. Lakini sasa hatuoni sasa yale mnayobeba kule yakija Yakija kwenye
kwenye utendaji kazi.
Unatamani mambo gani katika vyombo vya habari yabadilike?
utendaji. Ndio hapo tunaposema sasa vipindi vile vinavyofanya uchunguzi wa mambo. Leo kwa mfano Tunazungumza tuna tatizo fulani, kwa mfano tunasema hata jana nimesikiliza, juzi nimesikiliza kwamba kuna ongezeko la kesi, ongezeko la matatizo ya watoto wadogo sasa hivi wanakutikana wana kansa, idadi ile inaongezeka. Sasa mimi ningetegemea mwandishi huyu sasa ambaye anafanya reporting hiyo ya uchunguzi sasa kuzama ndani yake. Wataalamu wanasema kuna ongezeko la watoto wanapata kansa, watoto wa umri hata miaka 5, 10 hapo. Huko nyuma wanasema sasa hivi ni ongezeko, huko nyuma ilikuwa cases ni chache. Tatizo ni nini? Kwa hiyo tuna wataalamu, madaktari waliosomea vizuri, nenda wakupe yale maelezo yao. Nenda kwa wazee, kwa nini kwa mfano maeneo fulani yanasemekana kesi za kansa kwenye maeneo fulani ndani ya Tanzania ni nyingi zaidi. Chimbua mambo hayo, tuletee sasa sisi kipindi kilichoshiba sawa sawa kwenye Azam TV au TBC au kwingineko. Sasa unatuambia sasa tumesama sisi, tumekwenda kwa madaktari Muhimbili na Mloganzila na wapi na wapi, wametuambia hizi kitaalamu zinakuwa ni kwa sababu ya 1, 2, 3 na kadhalika na kadhalika.
Umegusia hapo kuhusiana na namna ambavyo pengine watu wanaweza kubadilika ama waandishi wanaweza kubadilisha na kuongeza idadi ya hizi habari za uchunguzi ambazo tumegusia hapo na tulikuwa tunazungumza, lakini tuendelee hapo zaidi. Tuko pia na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, Deodatus Balile ambaye yupo kule Zanzibar ambako wanaendelea na mijadala mbalimbali. Yote ni katika siku hii ya leo ambayo ni siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Na Balile, karibu sana na ungana nasi kwenye mjadala huu hii leo. Tuko tunajadili mengi kuhusiana na siku hii kimataifa, lakini pia zaidi tukijaribu kuangalia mazingira yalivyo kwa Tanzania. Pengine wewe kama mwakilishi wa Jukwaa la Wahariri hapa Tanzania, tupe tathmini yako ya uhuru wa vyombo vya habari kwa mwaka 2023.
Mwaka 2023 kumekuwepo mabadiliko makubwa. Yani sisi tukihesabu mwaka ina maana tunahesabu kati ya tarehe 3 Mei mpaka tarehe 3 Mei ya mwaka unaofuata. Tunaweza kusema huu umekuwa kitaaluma, umekuwa ni mwaka ambao ni wa mafanikio kidogo, kwani mpaka sasa hivi hakuna gazeti lililofungiwa, hakuna redio iliyofungiwa, hakuna TV iliyofungiwa. Kama kiashiria hicho tunakichukulia kwamba ni mafanikio ya kiasi kikubwa, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa tukianza kama sasa tungekuwa kila wakati tunashuhudia kwamba kuna gazeti limefungiwa, kuna redio imefungiwa, kuna TV imefungiwa. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba uhuru kidogo umerejea. Lakini si hilo tu, ukiangalia hata utendaji wa vyombo vya habari sasa hivi bado tunao wachache, lakini angalau mawaziri wanakubali kufanya mahojiano, japo wapo wachache wasiokubali kufanya mahojiano. Lakini hata viongozi wakuu wa kitaifa, ukiangalia Mheshimiwa Spika, ukiangalia Mheshimiwa Rais, wanatafuta fursa na wanatambua uwepo wa vyombo vya habari hapa nchini kila inapotokea. Lakini hata vyama vya upinzani, ukiangalia habari zinazochapishwa za vyama vya upinzani au kutangazwa kwenye redio na TV, utaona kwamba kiwango na aina ya habari zimebadilika na imeongezeka. Shida ambayo bado tuko nayo kidogo ni kwa upande wa sisi vyombo vya habari, kwamba habari za uchunguzi au habari za maendeleo ya jamii hazijapata nafasi kubwa sana, na ndio utasikia kila mtu analalamika. Sasa hivi tulipofikia kama nchi, kama dunia, dhana ya kuendelea kuandika matukio imepitwa na wakati. Samani, matukio yamepitwa na wakati. Wananchi wanataka kwamba uandike habari ambayo akiiona, akiisikia, akiisoma itanzue na ijibu maswali mengi ambayo yalikuwa yanaleta sintofahamu. Kwa hiyo katika hali hiyo tunahitaji sasa sisi wenyewe kujiongeza. Jambo jingine, serikali kwa muda mrefu mtakumbuka tulikuwa tukisema kwamba tunahitaji kuwa na mswada wa sheria ya huduma za habari urekebishwe, sheria irekebishwe bungeni. Mswada huu umeingizwa bungeni. Ni kweli kwamba kuna malalamiko kidogo kwamba baadhi ya maeneo yarekebishwe, lakini kuna mambo mazuri ambayo yamependekezwa kurekebishwa. Kwa mfano, kashfa kugeuzwa jinai lilikuwa ni donda ndugu hapa nchini, kwamba kama tunavyozungumza hapa kwenye TV, anatokea mtu tu anakushtaki au polisi wanakukamata kwamba umemzungumza fulani, umemharibia jina. Kama mtu anasikia ameharibiwa jina, hayo ni mambo yake binafsi, anapaswa kupambana mwenyewe Kwenda akaieleza mahakama alijisikiaje pale jina lake lilivyotajwa au alivyosoma gazetini, badala ya kutumia fedha za umma kuendesha kesi za watu binafsi. Lakini sio hilo tu, ukiangalia kulikuwepo kifungu cha 5 kifungu kidogo cha L ambacho kilikuwa kinazuia mtu mwingine yeyote serikalini kutoa matangazo isipokuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Sasa serikali imependekeza kifungu hiki kifutwe ili matangazo yatolewe kwa usawa, na nadhani kifungu ndo kimeua uchumi wa vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa. Lakini si hilo tu, ukiangalia habari ambazo zinakinga bungeni, mahakamani, viongozi wa kitaifa, kulikuwepo kifungu kama kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 3 kilikuwa kinasema kwamba mtu bado anaweza kushtakiwa, na mengine mengi, kwa mfano ya kutaifisha mitambo kwa amri ya mahakama, sasa hivi yanaondoka. Na uzuri katika marekebisho haya yanayoletwa, hakuna katazo jipya linaloletwa isipokuwa yale yaliyokuwa magumu yanaondoka. Ndiyo tunasema kwa mfano madaraka ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, tunaomba na tunaendelea kusisitiza kwamba yaondoshwe, badala ya mtu mmoja kuwa na madaraka ya kuwa mlalamikaji, mwendesha mashtaka na mtoa hukumu. Tunasema viwango vya hukumu, kwa mfano mtu akitiwa hatiani mahakamani, badala ya kuwa na ukomo wa chini, basi viwango hivi viwe na ukomo wa juu, kwa maana ya kwamba sheria iseme tu kwamba mtu atafungwa miaka 10, 20, 25, lakini hakimu anayeendesha kesi au jaji ataangalia kwamba ukubwa wa kosa hili anastahili kufungwa miaka yote 5, anastahili kufungwa 4, anastahili kifungo cha nje au onyo. Na hii inamaanisha nini? Kwa mfano kupigana hadharani ni kosa, lakini inatokea kwamba mtu mmoja anampiga mwenzake kibao hadharani, ni kosa la kupigana hadharani, lakini mwingine anachukua gongo anampiga mtu anamng'oa meno 4, ni kupigana hadharani. Lakini haya makosa hayalingani uzito, pamoja na kwamba yote ni kosa la kupigana hadharani. Ndio maana tunasema kwamba ukiweka ukomo wa chini unamfunga mikono jaji au hakimu.
Na pengine kwa ufupi sasa, umezungumza mengi kuhusiana na hali ilivyo ya uhuru wa vyombo vya habari hapo Uganda, lakini pia namna ambavyo waandishi wa habari Uganda mnafanya kazi zenu. Pengine majukwaa ama vyama mbalimbali vya wanahabari ambavyo vipo hapo Uganda vinafanya nini ili kuhakikisha walau hali ya usalama kwa wanahabari inaendelea kuimarika zaidi kadri siku zinavyoenda, pengine na tofauti na ripoti za miaka kadhaa nyuma, ikiwemo hiyo ya mwaka 2022 ambayo baadhi ya wanahabari walilazimika kuhama nchi kwenda uhamishoni ili kukwepa rungu la maafisa usalama?
Naam, kwa kweli asasi au mashirika mbalimbali ya kupigania haki za wanahabari nchini zimejaribu sana, manake kila matukio ya unyanyasaji wa wanahabari yakitokea, vyama hivi au mashirika haya huzungumza kwa sauti na vile vile kulazimisha asasi au mashirika ya kisalama ambayo haswa huhusishwa na unyanyasaji wa wanahabari kutokea, hulazimika angalau kuomba msamaha kwa wanahabari na wale ambao na walengwa ambao huathiriwa na shughuli kama hizi. Lakini pia nikujuze tu kwamba hapo juzi vitendo kama hivi hivi majuzi haswa katika mwaka 2021 ambapo kura zilifanyika, kura ambazo zilikuwa za kidijitali. Huo ndio muda ambapo wanahabari walinyanyaswa zaidi, manake huo muda kulingana na ripoti iliyotolewa na asasi za kibinafsi, visa vya unyanyasaji wanahabari viliongezeka sana katika huo muda. Lakini kwa sasa tangu mwaka 2021 hadi mwaka 2023 tunavyozungumza, hivyo visa sasa hivi vilikuwa vimepungua kidogo, na hii yote ni kwa sababu ya zile asasi au mashirika ya kupigania haki za wanahabari nchini humo.
Naam, shukrani sana Sadam kwa kuwa nasi na kutupa tathmini fupi ya uhuru wa vyombo vya habari na hali ilivyo, hasa tathmini fupi kwa hapo Uganda. Bila shaka tutaendelea kuwa nawe kwa wakati mwingine ili kuweza kutuarifu mengi ambayo yanaendelea nchini Uganda.
Asante.
Shukrani sana. Ni Sadam Mubale ambaye ni mwandishi wa habari kutoka shirika la utangazaji la taifa la pale Uganda. Bado mjadala unaendelea na hivi sasa nikwambie tu kwamba dakika chache zilizopita kabla ya kwenda kutazama habari tulikuwa naye Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti wa jukwaa la wahariri hapa nchini, alikuwa akizungumza mengi. Karibu sana Deodatus, tuendelee na pale ambapo tulikuwa tumeishia. Umezungumza mengi sana hasa kuhusiana na tathmini fupi ilivyo, lakini pia uhalisia ulivyo mpaka hivi sasa. Miongoni mwa uliokuwa umeyagusia Ni upungufu ama kupungua kwa taarifa za uchunguzi lakini pia na za kijamii. Moja, unadhani ni kwa nini hasa hizi zimepungua? Lakini pia pili, hili nalo linahitaji mamlaka husika.
Hili swala sio la kimamlaka kwa maana ya kwamba serikali ndiyo inayozuia. Hapana, swala hili lina tatizo kwamba waandishi wa habari kwenye vyumba vya habari wanajikuta kwamba hawana kipato cha fedha. Kwa hiyo wale wahariri au wamiliki wa vyombo vya habari, ile nguvu ya kiuchumi kuhakikisha kwamba wanawapeleka watu wao kutafuta hizi habari imepungua sana. Habari za uchunguzi ni gharama kidogo. Kwa mfano tuchukulie hapa, unakwenda kuchunguza ule uchimbaji wa madini ya uranium pale kwenye mto Mkuju. Ukitoka hapa inabidi uwe na usafiri, lakini inabidi uwe na kambi, inabidi uwe na fedha za kulipa baadhi ya wenyeji watakao kuongoza katika maeneo husika, lakini pia uzitafute mamlaka. Si kazi ya kusema kwamba ni ya siku moja au mbili, sawa na lori lililopata ajali mafuta yakamwagika. Hii ni kazi ambayo inaweza ikakuchukua miezi 6, ukaenda ukaambiwa kwamba urudi, ukaenda ukaambiwa kwamba haijakamilika, na wakati mwingine ukatumia hata mwaka mzima, baadaye ukaambiwa kwamba hapana, hili swala haliko kama ulivyofikiria, hiyo gharama yote ikapotea. Kwa hiyo katika hali hiyo habari za uchunguzi zinahitaji fedha. Ninachoshukuru kwamba serikali imeliona hili na Mheshimiwa Waziri Nape akaunda kamati ya kuchunguza uchumi wa vyombo vya habari, na naamini hiyo kamati itakuja na majibu yenye kuonesha kwamba tufanye nini ili vyombo vya habari vipate nguvu ya kiuchumi na kutoa huduma hii ambayo ni ya msingi. Maana vikiwa na nguvu ya kiuchumi vyombo vya habari vitafika mpaka huko vijijini, vitafika maeneo ya mbali, vitafanya uchunguzi wa kina na mwisho wa siku vitarahisisha uongozi wa serikali, kwa maana ya kwamba kama vitakuwa vimekwisha onesha wapi kuna shida ipi, itakuwa ni rahisi sana. Jambo jingine ambalo nililigusa kidogo na pengine nalo nilizungumzie ni mchakato wa kutunga sheria. Mimi ni mwanasheria kwa taaluma pia. Bahati mbaya sana wenzetu tulionao katika tasnia ya habari walio wengi hawana taaluma ya sheria na ujuzi wao juu ya taratibu za kutunga sheria pengine si mzuri sana. Kwamba kwa mfano sheria, mswada umefikishwa bungeni kwa mara ya kwanza, hapa si mwisho. Kinachotokea sasa hivi inafuata hatua ambayo utakwenda kwenye kamati. Bado kunayo nafasi ya wadau wa habari kwenda mbele ya kamati tukaeleza kwamba kuna jambo moja, mbili, tatu linahitaji marekebisho. Lakini si hilo tu, mswada utaingia katika mjadala pale bungeni. Wabunge mmoja mmoja au bunge zima, anaweza akajitokeza mheshimiwa mbunge yeyote, tukimweleza akatuelewa, akajenga hoja. Lakini nisisitize jambo kwamba hoja zote hizo tunazozijenga tusisahau wizara mama. Maana kama mtu anakwenda pale bungeni akisema kwamba yeye atatumia wabunge aibane wizara mpaka iachie, hapana. Ni lazima tuendelee na majadiliano kama nilivyosema jana kwenye mjadala hapa Zanzibar kwamba mazungumzo ni mkondo sahihi. Tuendelee na majadiliano, tuendelee na mazungumzo. Waziri, katibu mkuu wakishatuelewa na wakaelewa hoja tunayoizungumzia, hakuna jambo litakaloharibika. Lakini tukiamua kutumia nguvu kama nilivyoona jana mjadala ulivyokuwa unaelekea kupamba moto, hadi nilipofafanua kwamba hapana, tumekwenda moja, mbili, tatu, yaliyopatikana si mabaya sana. Kwa mfano nimesema hilo la kuondoa kashfa kuwa jinai ilikuwa inatusumbua sana. Hilo la matangazo kuongozwa na mtu mmoja lilikuwa linatusumbua sana. Sasa haya yanayopatikana tusiyapige teke, tuendelee kudai ambayo hayajapatikana, likiwemo hili la madaraka ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kutoa leseni na kufuta leseni bila kuwa na chombo chochote ambacho kinamuongoza kwamba hili halijakaa sawa. Utawala wa sheria unahitaji awepo mtu wa tatu wa kusikiliza kwamba hili limekwenda sawa, hili halijakwenda sawa. Mimi nadhani katika mjadala tutafanikiwa sana iwapo tutatambua kinachopatikana na tukaeleza ambacho kinapungua, ili kwa pamoja tuende pamoja na mwisho wa siku tutapata sheria nzuri.
Asante sana Balile kwa hayo ambayo umetujuza. Umetugusia pia kuhusiana na maadhimisho hayo ambayo yanafanyika huko Zanzibar. Ni yapi ambayo mmekubaliana nayo?
Yapo mengi tumezungumza, tumeangalia hilo mlilouliza la ujuzi wa wanahabari, uchumi wa vyombo vya habari. Kuna wasilisho limewasilishwa na Dr. Rose kutoka Aga Khan University Kenya, ambaye ameonesha uchumi wa vyombo vya habari ulivyo katika Afrika Mashariki. Lakini pia si hilo tu, tumeangalia tufanye nini, kwa sababu kwa mfano kama mwaka jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana Pale Arusha. Jukwaa la Wahariri Tanzania ndo lilikuwa mwenyeji, tukapitisha maazimio kadhaa na mojawapo ikiwa ni kuunda chombo cha Kiafrika ambacho kitakuwa kinasimamia maslahi ya wanahabari. Nafurahi kusema kwamba jambo hili lilikubalika, tumeshauriana katika ngazi ya Afrika na imekubalika kwamba mkutano kama ule uliofanyika Arusha ufanyike kila mwaka katika nchi moja moja barani Afrika kwa kuzunguka. Na hata hapa nikitoka Zanzibar nitakwenda Zambia kwa ajili ya mkutano huo ambao sasa unaitwa mkutano wa pili wa vyombo vya habari, wa kongamano la vyombo vya habari Afrika, unaitwa the Second African Media Convention. Na kwa hiyo unaweza kuona kuna hili jambo zuri limeanzia Tanzania ambapo mpaka leo tunaendelea na mashauriano, wanauliza sisi tulifanikishaje. Kwa hiyo wakati mwingine tukiwa tunatembea tujione kwamba na sisi wa Tanzania tunayo nafasi ya kuanzisha mambo ambayo wenzetu wataiga, kama hili kwa mfano la Africa Media Convention ambalo limeanzia Tanzania mwaka jana na naamini litaendelea kukua na litaendelea kuishi miaka hadi miaka. Na leo tunaye mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Muda mchache ujao nikitoka hapa tunakwenda ukumbini kumpokea na tutafurahi sana kusikiliza hotuba yake, maelekezo yake, maagizo yake. Lakini pia kuna jambo tumesema kwamba tunavyomaliza haya makongamano tuwe na maazimio machache yanayopimika, kwa maana ya kwamba tukikutana tena mwakani tujipime kwamba tulikuwa ngazi hipi na sasa hivi tumepiga hatua, tumekwenda mpaka hatua ipi. Hili litatusaidia sana hata tutakapokuwa tunatoa takwimu tuwe na takwimu ambazo zinapimika. Jambo jingine ambalo nimelifurahia sana katika kongamano hili, kumetokea hoja kwamba kwa mfano kuna taasisi sita ambazo zinapima madhira au zinapokea taarifa za waandishi wepi wameathirika, huyu sijui kafungiwa, huyu kanyang'anywa kamera, huyu kapigwa. Sasa tumekubaliana kwamba sasa ziunganishwe hizo taasisi, tuwe na software moja, tuwe na chombo kimoja ambacho kinakusanya taarifa za waandishi wa habari nchini, ili kuepuka huyu akasema kwamba waandishi sita walinyanyaswa na polisi, huyu akasema hakuna kilichotokea, ili tuwe na taarifa zinazofanana. Kwa hiyo makongamano haya nafikiri yanatuleta pazuri zaidi, na tutatoka na azimio la kuvitaka watu wale watangazaji kwamba wakitangaza walipe gharama sahihi, lakini walipe na kwa wakati, ikiwamo serikali, kwamba matangazo yakitolewa yalipwe kwa gharama sahihi ya uchapishaji au uendeshaji wa vyombo vya habari, lakini na yalipwe kwa wakati.
Naam, asante sana Deodatus Balile, tunashukuru sana kwa kuungana nasi na tunakutakia maadhimisho mema hapo Zanzibar.
Asante sana, karibuni Zanzibar. Unguja ni pema atakaye aje.
Naam, shukran sana. Na tukiwa tunamalizia pia tukisikia kwako Jacob Tesha, kabla ya kumalizia zaidi katika siku hii ambayo tunaadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, neno lako kwa wanahabari.
Kabla sijakwenda hapo, niruhusu ni zungumze kidogo kuhusu haya aliyozungumza Bwana Balile, na hasa lile eneo la habari za uchunguzi kwamba ni eneo ambalo linahitaji gharama. Mimi nakubali linahitaji gharama, lakini kama miaka hiyo ya nyuma kama nilivyoeleza kwenye maelezo yangu ya awali pale, tuliweza kufanya vipindi vya uchunguzi na wakati ambapo tulikuwa na vifaa duni, usafiri hakuna, mishahara midogo na kila kitu. Mimi nachofikiria hapa ni kwamba kweli kabisa kuna gharama. Kama utasafiri kwenda umbali mrefu kuna gharama za usafiri na kila kitu na kila kitu. Lakini yako yale mambo mengine ambayo ni ya hapa hapa, yanachotaka we ni upate tu mtu mtangazaji, mwandishi wa habari wa kujitolea anaipenda kazi yake. Haya mepesi tunaweza tukayafanya kama alifanyika miaka hiyo ya 60 70, wakati tulikuwa hatuna watu wenye elimu kubwa kama sasa, hawana vifaa vya kisasa kama leo. Hata sasa tunaweza tukafanya japo haya madogo madogo. Niwape mfano tu, mimi zamani kuna wakati nimeambiwa chuo cha CCM kule Lushoto milimani kule zamani, siku kama kesho atakwenda mwalimu kule, Mwalimu Nyerere akwenda kule kwenda kufungua masomo mafunzo kule. Sasa kunatakiwa aende mtu kule, tunaambiwa kama saa 6 mwalimu atakwenda kesho, hiyo shughuli ni saa 7 kesho. Lushoto kule milimani, barabara ile ilikuwa haina lami kama sasa, ni mbaya. Kama mmewahi kwenda Lushoto mnajua.
Na wakati huo ulikuwa hapa Dar es Salaam?
Niko Dar es Salaam. Nikapewa fundi kwa sababu sasa ilikuwa ni kwenda kurekodi recording kubwa, lazima uende na fundi kwa sababu atachukua mashine kubwa. Tunabeba mashine ambazo sio za sasa hivi nyepesi mnazoweka mfukoni. Zamani tulikuwa na mashine kubwa zinaitwa uha, ina kama kilo 10.
Unabeba begani hapa lina mkando mpaka unakwenda upande wakati mwingine lile. Kwa hiyo unatoka hapa tunakwenda kutafuta basi Mnazi Mmoja, uende mpaka Korogwe. Korogwe tukakuta magari ya Lushoto yashaishia, hayapo tena. Zamani hizo magari ya shida shida na magari mabovu mabovu. Ikabidi tulale Korogwe tena kwa mwenzangu alikuwa ni Msambaa. Kwa hiyo akawa na jamaa zake pale pale Korogwe, kwa sababu hatuna allowance ya kulala njiani, lakini tunaambiwa hicho kipindi lazima kipatikane. Mwalimu aweze kufanya ile shughuli isirekodiwe. Kwa hiyo tukalala nyumbani kwa huyu bwana. Tena nakumbuka tukapewa chumba kimoja na kitanda kimoja, tuna share pale. Lengo tufanikishe ile shughuli ya serikali. Allowance hatuna. Asubuhi tukapanda magari mengine ya kutoka sasa Korogwe pale kwenda Lushoto kule, tukawahi ile shughuli. Nachosema hapa ni nini? Kwamba shughuli za utangazaji, waandishi wa habari kwa sehemu kubwa zinataka wewe muhusika uwe na moyo ule utayari wa kujitolea, uipende ile kazi, usiangalie gharama. Gharama hizi nyingine sawa, ukizipata sawa, lakini kama hujazipata mwenyewe. Kwa hiyo habari za kiuchunguzi tunaweza tukazipata hata hizi hapa karibu karibu. Nitawapeni mfano. Yako baadhi ya magazeti hapa machache, sitaki kuyataja, ambayo yana habari za uchunguzi na zile habari watu wanazipenda. Sitaki kuyataja, lakini yapo na nyinyi mnayajua. Sasa hawa na unakuta ni gazeti limeanza tena, wameanza ni vijana wadogo, hawana hata msingi wa kueleweka, lakini wanajitahidi, wanapata habari za uchunguzi. Kwa hiyo mimi nakubali na Badile kwamba habari za uchunguzi zinahitaji pesa, uwezo mkubwa, lakini kwa hali tuliyokuwa nayo tutumie ari, kuipenda kazi na uzalendo, tuanze hata hizi ndogo ndogo ambazo gharama ni ndogo. Lakini na pia kama unakwenda kufanya utafiti nini, habari hizo za kiuchunguzi eneo la mbali, na baadhi ya taasisi zinahusika mle, unawasiliana kama ni shirika, kama ni watu wa labda mgodi fulani hivi, iko wizara hapo, huko mgodi unahusika, kwa sababu na watapenda ile shughuli na kwenda kufanya, japokuwa hatutapenda sana wakubebebebe, kwa sababu unaweza ukatengeneza habari za kuwabeba na wao, lakini najua wengine, kwa mfano ukiwaambia wizara, wakati mwingine wanaweza kuwa wana shughuli kule wakakubeba na wewe humo humo, hata kama ni gari ukawekwa kule nyuma, lakini cha muhimu ufike. Sisi tulipanda magari nyuma kule, unachafuka vumbi, lakini unafika.
Sasa wasiwasi ni kwamba ukitoa ripoti baadaye watataka ripoti iwe nzuri.
Ukibebwa bebwa, lakini sio ukiwa mzalendo mzuri unaweza kwenda, lakini na wewe ukahakikisha kwamba ile ripoti inakuwa kama unavyotaka wewe. Sasa ukiwa ni mtu wa hivi hivi unapenda penda mambo haya,
Napenda slope. Vijana wanasema kitonga. Vijana sasa wanasema kitonga.
Kwa hiyo ukiwa unapenda penda hayo kweli utawabeba. Lakini ni kwenda kwa uwe na msimamo, mwandishi wa habari uwe na msimamo, uipende nchi yako.
Naam, shukran sana. Tunashukuru sana Jacob na tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Jacob Tesha, mwanahabari mkongwe na wa muda mrefu, ametujuza mengi zaidi hapa, na sambamba na hilo yeye pia ni mjumbe wa kamati ya maudhui ya TCRA. Awali tuliungana na Deodatus Balile, mwenyekiti wa TEF, na mwanahabari kutoka kule Uganda, Saddam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa.